Tutalimudu vizuri na tutalifikia soko la ndani na la nje.
Elimu hiyo ambayo imetolewa kwa wananchi hao imelenga kuondokana na bei za madawa ya mbolea ambayo imepanda kutoka 100,000 hadi 150,000, ambapo mafunzo hayo ya wakulima yatawasaidia katika utengenezaji wa madawa ya asili ya kuteketeza wadudu ambao wanaharibu mazao yao shambani.
Kama ni changamoto kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatukijui, lakini tulivyoendelea kujifunza tumegundua kwamba madawa tulikuwa nayo humu humu, lakini ni namna ya kuyatumia. Kwa hiyo kwa sasa kwa kuwa tumepata elimu, tunadhani kwamba hatuna changamoto tena ya madawa.
Tulioipata, nina uhakika kabisa kwa jinsi elimu ilivyotuchukua kipindi kirefu, kwa muda mzuri mwafaka, maana ndo muda wa kufanya kazi mashambani. Nina uhakika itatupeleka kwenye malengo mahususi juu ya vyakula vya kilimo hai ambavyo vitatokana na kilimo hai. Hakika soko tutalimudu vizuri na tutalifikia soko la ndani na la nje pale ambapo elimu hii itaenda kufanya kazi yake kama ilivyokusudiwa.
Johnson Kilumile, mwezeshaji wa mafunzo kwa wakulima hao, amesema elimu ambayo imetolewa itaenda kuwa chachu katika utengenezaji wa mbolea ya asili pamoja na madawa ya wadudu waharibifu wa mazao yao.
Msingi kulingana na darasa lenyewe jinsi lilivyo na mwamko wa wananchi ulivyo, kwa kweli wamelipokea darasa vizuri, na kimsingi pale ambapo walikuwa wanafanya sasa wameahidi kuongeza zaidi, kwa sababu tayari wanauelewa mkubwa wa kilimo, na kwa sababu kilimo hiki kilikuwa kinahusu habari ya kilimo hai, kwa maana kilimo ambacho hakitumii kemikali. Kwa hiyo tayari wamejifunza madhara ya kulima kilimo kinachotumia kemikali. Kwanza ni athari kwenye afya pia za mtu na afya za wanyama na afya pia ya
Hata hivyo, Valentino Kihage, kiongozi anayefanya kazi katika taasisi ya kuendeleza kilimo Tanzania TOAM, amesema taasisi hiyo imelenga kutoa mafunzo kwa wakulima katika mikoa ya Njombe, Kilimanjaro, Dodoma, Songwe, ambapo mpaka sasa zaidi ya wakulima 200 wamefikiwa na elimu ya kilimo hai.
Kwa ujumla mradi unalenga, una focus kwenye mazao matatu kwa maana ya mradi kama mradi. Tuna focus kwenye avocado kwa maana ya Njombe, alizeti kwa maana ya Dodoma, parachichi pia ambayo ni avocado kule Kilimanjaro. Lakini kwa soko lilivyo kwa sasa, parachichi ambayo imelimwa kwa kilimo hai inaonyesha bado soko ni kubwa, lakini production bado iko chini. Ndio maana tunajikita kwenye kueneza elimu hii ya kilimo hai ili uzalishaji uweze kuongezeka.
Kutoka katika kata ya Usuka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.